Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kumbuka kuwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 ilitolewa taarifa ya jeshi la polisi juu ya kukamatwa kwa askari watatu pamoja na raia sita kwa tuhuma za kushawishi na kupokea rushwa kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Games and Rock Venture iliyopo hapa jijini Arusha. Na tuliahidi kwamba tunafanya uchunguzi kwa lengo la kukusanya ushahidi na kuona kwa namna gani askari wetu walihusika katika tuhuma hii. Nipende tu kuwafahamisha kwamba uchunguzi huo umekamilika na tayari jeshi la polisi tumechukua hatua za kiutawala na hatua za kinidhamu dhidi ya askari hao ambao walidaiwa kuhusika katika kuomba na kushawishi rushwa. Na nipende kuwafahamisha askari hao wamefukuzwa kazi kwa fedheha tangu jana tarehe 6 mwezi Januari 2021 na watafikishwa mahakamani kwa kuwa jalada tayari tulishalipeleka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na tunaamini kwa ushahidi ambao tumekusanya basi uwezekano mkubwa upo wa kuweza kuwafikisha kwenye mahakama za kiraia. Labda niwakumbushe tu askari hao ni askari namba G 5134 DC Heavenlight Mushi. Huyu alikuwa make is no longer tena askari wa jeshi la polisi, alikuwa akihudumu polisi mkoa wa Kinondoni kitengo cha intelijensia ya jinai. Askari namba H 125 DC Gaspar Paul, huyu alikuwa akihudumu makao makuu kitengo cha intelijensia ya jinai. Na askari namba H 1021 Police Constable Brighton Mrumbe, huyu alikuwa ni askari wa kazi za kawaida mkoa wa Dodoma. Na pia jana mlinitafuta sana kuhusiana na askari aliyekamatwa na jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Mheshimiwa Kenan Kihongosi, na mlikuwa mnataka kupata taarifa ya ufafanuzi ya jeshi la polisi juu ya askari huyo na tuhuma zinazomkabili. Ni kweli askari huyo alikamatwa tarehe 5 Januari 2021 muda wakati ya saa 3 na saa 5 usiku huko mtaa wa Muriet ambako ndiko alikuwa akiishi na alijenga nyumba kule kata ya Sokoni Wani, halmashauri ya jiji la Arusha. Na katika ukamataji huo zilipatikana taarifa za awali juu ya askari huyu kujihusisha na vitendo vya kihalifu ikiwemo kujiunganishia umeme kinyume cha sheria. Na baada ya taarifa hizo kupatikana, timu ya pamoja kati ya kamati ya usalama wilaya na polisi pamoja na wataalamu kutoka TANESCO walifika kwa ajili ya kujiridhisha juu ya taarifa ambazo zilipokelewa ofisi ya mkuu wa wilaya, na kweli ilidhihirika kwamba amejiunganishia umeme kwa mujibu wa taarifa ya wataalamu. Na kwa kawaida askari wanapokwenda kufanya kazi hatuishii kuchunguza tuhuma moja, ililazimika kufanya upekuzi ndani ya nyumba yake na maeneo mengine yanayozunguka nyumba hiyo pamoja na gari lake, ambapo katika upekuzi aliweza kupatikana na misokoto 20 ya bangi, kupatikana na pombe haramu ya moshi lita 5, kupatikana na vyuma vya mabomba Ambavyo vinadhaniwa vimepatikana kinyume cha sheria, mafuta ya diesel lita 85, pombe ya viroba, konyagi auta au tunasema boksi 84 ambazo pombe hizi zilipigwa marufuku na serikali.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.